Kumbukumbu ya watakatifu Andrea Kim Taegon aliyekuwa padri pamoja na Paulo Chong Hasang na wenzake mashahidi. Kuna wengi ambao walikufa mashahidi huko Korea na Uchina. Lakini labda wanaweza wakazidi 10,000. Lakini hawa Andrea na wenzake wapatao 100 au zaidi waliuawa kwa sababu ya imani. Serikali ilizuia mafundisho na kuabudu, lakini kwa sababu walikuwa na msimamo juu ya imani yao, wakawa tayari kufa. Hawakuishi imani yao katika hali ile ambayo tunaita ya ugeugeu. Katika Injili Kristo anawashangaa sana Wayahudi, watu wanaomzunguka, kwa sababu ya mitazamo yao geugeu au maneno yao geugeu. Kristo anasema kwamba wakati wa Yohane Mbatizaji akiwa anafundisha, Yohane Mbatizaji aliyekuwa mtu akifunga sana kula chakula na alikuwa hatumii kilevi. Sasa wakamwita ana pepo, wakamwona sio mtu anayefaa, hana akili sawa sawa. Lakini amekuja Kristo, yeye nasema anajichanganya na watu. Nasikia anaalikwa kwenye harusi kule Kana, alikwenda kwa Zakayo kula karamu naye, anatembelea familia za kina Simoni, familia ya kina Lazaro, anakula na watu, anafurahi na watu, anakwenda kwenye mialiko, na wakati mwingine Kristo alikuwa anakwenda hata kama hajaalikwa. Wakasema huyu mlafi, rafiki zake watoza ushuru. Ndugu zangu, hali ya namna hiyo inatukuta hata wengine katika utume wetu, na wengine tunajikuta katika midomo yetu na kuhusiana na watu. Utamsifia sana huyu leo, kesho unamuona huyu hafai, utamsifia mwingine. Utaambatana na huyu na kesho utaambatana na mwingine. Na si ajabu huyu huyu ambaye umemsema vibaya na kumuona hafai, baadaye ukarudi tena na kujenga naye urafiki na kumuona ndiyo bora kuliko yule ambaye ulimsifia kwanza. Huyu uliyemsema vibaya, baadaye unamuona ndio anayefaa. Ndio maana sisi Waswahili tukaja na usemi, mama nipe radhi, kuishi na watu kazi. Ndugu zangu, na hiyo unakuta ugeugeu huo uko hata ndani yako mtu mwenyewe, jinsi unavyoonekana hapa, mnyenyekevu, mpole, msikivu, mtulivu, sivyo ulivyo kazini, lakini sivyo ulivyo nyumbani, sivyo ulivyo mtaani. Tumekuwa wengine tukiishi katika ugeugeu huo, na mbaya zaidi inaenda kuathiri hata imani yetu. Tuko wenye imani zinazopandiana, zinazochangamana na ushirikina umo umo. Tuna ugeugeu wa kiasi fulani katika maisha, na wengine ni kwa sababu ya kuogopa macho ya watu. Hivyo ndugu zangu, tuwaombe watakatifu hawa mashahidi watujalie msimamo juu ya maisha yetu ya ufuasi. Uwezi ukawa sawa na mwingine, lakini katika yote unayowaza, unayotenda, yawe ni mema mbele ya Mwenyezi Mungu.